Wako. Hesabu 23:23. And I'll be speaking as I'm being pushed by the Holy Spirit. Nakuwa naongea sawa sawa na vile Roho Mtakatifu ananiambia. Biblia inasema hakika, hakika, surely, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Let me talk about Yakobo. Yakobo ni mtoto mmojawapo wa Isaka. Isaka alikuwa na watoto wawili, Esau na Yakobo. Yakobo ni nyumba ya Israeli. Yakobo SI unit yake. Yakobo, ukiambiwa Yakobo manake ni standard unit ya kumtafuta Mungu. Yakobo ni mtu ambaye alimshikilia Mungu, malaika wanasema, lakini tu, ukiangalia ile figa ilikuwa ni Epiphany. Epiphany manake ni udhihirisho wa kabla ya udhihirisho wa Yesu Kristo. Yakobo ni SI unit ya kumtafuta Mungu kwamba sitakuachia mpaka unibariki. Sasa Biblia inasema hakika hapana uchawi kwa Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Nami nakutamkia katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu umefanyika leo Yakobo. Yakobo ni mtu ambaye amekuja tu kwenye uwepo wa Bwana na kutamani kutafuta uso wa Mungu. Unapata kuwa Yakobo sawasawa na kitabu cha Zaburi ya 24. Haraka haraka tu kitabu cha 24, ili unapoomba ujue unaomba kitu sawasawa na kusudi la Mungu. Biblia inasema hiki 24 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, hiki ndicho kizazi cha wamtafutao Bwana. Yaani nyie hapo, sisi hapa, sio Gen Z, sio millennial, watu wote ambao tumekusanyika hapa na wanaotutazama, umeacha shughuli zako, umekuja kwa namna ya kutamani tu kukaa uweponi mwa Bwana. Anasema wewe ndio kizazi cha wanaomtafuta Bwana, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. As a unity, as a unity ya kumtafuta Mungu ni Yakobo, e Mungu ya Yakobo. Alafu anakuja wakati Eliman Rekisho anakuja, tutaimba wimbo unasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu ni nani? Anasema Bwana Mungu, Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme huyu wa utukufu? Ni Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi anakuja kufanya nini? Kazi ya Bwana wa majeshi kuja kuhukumu kila miungu ambayo imekushikilia. Mtaanza kuona nguvu za Mungu zinapita kiti kwa kiti, mtu kwa mtu, na kuvuruga kila aina ya uchawi. Maana ameanza kusema kwamba hapana, hakika hapata kuona uchawi juu ya yako e Yakobo, wala uchawi wala uganga juu yako e Israel, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia Mungu, alafu endelea kuomba, mwambie Bwana, ninatamka katika jina la Yesu Kristo, uchawi sio nafasi yako. Uchawi na uganga hawatapata nafasi kwangu. Nong'ona hilo neno. Jevekekekapakatabaka jaketepekofata rabababoshekevatabakata rebakatopakataba rabahantakapatebe lekavora yeseamiatutebekantaba.